Na tukiangazia sekta ya kilimo, kilimo cha nguruwe kwa muda mrefu kimekuwa maarufu, lakini pia kilijulikana kwa harufu yake kali inayoweza kusambaa kilomita mbali. Hata hivyo, sasa dunia ya kilimo inaangalia mbinu za kisasa zinazopunguza harufu na kuboresha maisha ya wakulima. Katika eneo la Githunguri katika kaunti ya Kiambu, kilimo cha nguruwe kimepitia mabadiliko makubwa. Wakulima sasa wanatumia mifumo ya kisasa ya kulisha na usimamizi makini wa afya ya nguruwe. Munene John anatupasha mengi zaidi.
Githunguri, Kiambu. Kilimo cha nguruwe kimepitia mabadiliko makubwa. Mkulima David Kimani amebadilisha kilimo hiki cha jadi na kutumia teknolojia ya kisasa kuhakikisha nguruwe wanakulia katika sehemu zilizo safi na zilizopangwa vizuri.
The materials used, we have the tumor that we call the steel, but we have galvanized them to avoid rusting. And then underneath where they are sleeping, for the mothers and the young ones, the piglets, we have actually imported from China the ones that look like plastic.
Kila nguruwe anapatiwa lishe bora, maji safi na usimamizi wa afya makini ili kuhakikisha ukuaji wake ni bora na unaleta faida kwa mkulima.
This is zero grazing because if you check on even the area of fattening or where we are caging them singly, it is to ensure that they do not lose weight. That with the pigs is about weight. So all this, and that's why we want to cage them that way, so that they don't lose that weight.
Sehemu hizi za kisasa zilizoundwa na Leslie Kimani, mbunifu wa majengo kutoka Uingereza, kwa kushirikiana na mhandisi wa hapa, zimepunguza kazi ngumu za mikono kwa asilimia 80.
Is by around 5 years that we shall be able to welcome many farmers to work together, and we can have an industry where we can be able to produce good quality meat of pigs.
Uchafuzi wa nguruwe unashushwa kupitia mifereji iliyopangwa kwa uangalifu kuelekea kwenye mabomba ya septic na hatimaye kutumika kama taka kwenye shamba la kahawa. Mbinu hii inapunguza hatari ya maambukizi ya magonjwa yanayoweza kuathiri nguruwe. Mfumo huu wa kisasa unaonyesha wazi kuwa teknolojia si tu kurahisisha kazi za wakulima, bali pia inalinda afya ya nguruwe na kuongeza uzalishaji. Kutoka kilimo cha jadi kilichojulikana kwa harufu hadi kilimo safi kisicho na harufu, mkulima huyu anaonyesha jinsi kilimo cha nguruwe kinavyoweza kuwa biashara yenye faida na endelevu. Munene John, TV47.